Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Inna alhamdulillah wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Amma ba'd. Tumesimama jana katika Surat Al Qasas aya ya 56 na 57, na aya hizi kwa ufupi tutapitia tena mbio mbio. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, na kwa hakika wewe umuongoi umpendaye, walakinna Allaha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe yahdi man yasha, humwongoa mtakaye, wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kujua zaidi wao wenye kuongoka, almuhtadin, waongokao, Mwenyezi Mungu anawajua vilivyo. Na tukasema katika sababu za kushuka aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba wewe huwezi kumwongoa mtakaye, na hasa ilipotokezea kama alivyosema Abu Huraira katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii lama hadarat wafat Abi Talib, ilipomjia kifo Abu Talib ami yake Mtume, na ndio aliyomlea na aliyemlinda na alifanya kila la kheri kwa ajili ya mwanawe huyu mtoto wa nduguye. Ilipomfikia mauti ya Abu Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemjia, na huku vigogo vya Makureishi wamemzunguka akina Abu Jahil na wenzake. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya amma, ewe ami yangu, qul la ilaha illa Allah ashhadu laka biha yawm alqiyama, sema la ilaha illa Allah, nikushuhudie kwa kauli hiyo kwamba umeamini, siku ya Kiyama nitasimama nikutetee kwa Mwenyezi Mungu. Faqala, akasema, laula an tu'irani biha Quraish, lau nilikuwa naogopa sitaki wakanisema Quraishi na kuniambia, yaquluna, wakasema ma hamalahu alayhi illa jaza almaut, hajafanya hivyo ila kwa sababu anaogopa kifo. Lau ingekuwa si hivyo, la aqrartu biha ainak, ningelikuburudisha macho yako, ningekuburudisha moyo wako, nikasema nikakufurahisha. La aquluha illa liyuqarra biha ainak, sisemi hivi basi ila kwa kujili yani kukutosheleza wewe basi na kufurahisha wewe, lakini hasa sisemi. Faanzala Allahu taala, Mwenyezi Mungu akashusha aya hii, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Aya 57 ya Qasas, waqalu in nattabi'i alhuda ma'aka nutakhattaf min ardina awalam numakkin lahum haraman amina yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Waqalu, na wakasema, in nattabi'i alhuda ma'aka nutakhattaf min ardina, tukiufuata hidaya hii na uongofu pamoja na wewe, basi sisi hapa nutakhattaf min ardina, tutanyakuliwa kutoka nchi yetu. Watu kila pembe watakuja kutupiga vita. Mwenyezi Mungu anawasuta kwa kusema uongo wao na vijisababu vya uongo, kwa kuambia awalam numakkin lahum haraman, je, sisi hatukuwekea tumakin, yani kuwekea imara nini haraman, pahala nini patukufu, haram Makka, msikiti wa Makka, haraman yani pahala palipotukuzwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pahala patukufu, aminan, penye amani, sifa mbili za utukufu na amani. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay, anasema yujba ilaihi, huletewa kwake eneo hili thamarat, matunda, kulli shay, ya kila kitu, yani matunda kila aina.
Iwe rizqan, riziki hii min ladunna, kutoka kwetu. Walakin aktharuhum la ya'lamun, wengi wao hawajui. Anasema aya hii, baadhi ya Makureishi waliotafuta visababu vya uongo wanaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ndio kutafuta udhuru yao wanasema nini ili wasifate hidayah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tukifata hidayah pamoja na wewe, innatabi huda ma'aka nutakhattaf min ardhina, ai nini, tunaogopa tukikufuata wewe kwa hayo ulikuja nayo, tukaenda kinyume na watu wote, makabila yote yaliyotuzunguka katika vijiji mbalimbali hapa, tunaogopa Waarabu washirikina wakatukusudia kutufanyia maudhi, wakatupiga vita, wakatunyweka, wakatunyakua, wakatufukuza katika mji hapa. Kwa hivyo sisi hatuko tayari kusilimu kwa ajabu, tunaogopa tusije tukawakera na kuwaghadhibisha makabila yote hapa, wakaja kutupiga vita wakatufukuza. Ala, ndo hilo Mwenyezi Mungu anajibu, awalam numakkin lahum haraman amina. Hiyo udhur mnaotoa ni ya uongo na batil. Kwa nini? Lianna Allah ta'ala ja'alahum fi baladin amin, Mwenyezi Mungu amewajalia katika mji wa amani kabisa, wa haram muazzam, na hiyo kuna maharam, msikiti wa Maka, Al-Kaaba, pahala palipotukuzwa patukufu, amin, pahala pa amani. Toka lini? Mundhu wudhi, toka siku la kuwekwa Kaaba, basi mpaka toka siku hiyo pahala hapo Mwenyezi Mungu kapajalia patukufu, pahala pa amani, hakuna vita. Waman dakhala kana amina, atakayeingia na kuwa katika amani. Haya, ikiwa wakati wa kufuru na ushirikina walikuwa watu katika amani, utakuja wakati wa Uislamu na watu wakafuata haki na halafu hiyo pabaya? La, abadan, haiwezi kuwa. Kwa hiyo pahala pa vita hapawezi kuwa. Mtu anamuona mtu aliyemua babake yule pale katika miezi ya hurum, ashhurul hurum, katika Kaaba hawezi kumgusa, naye anamcheka bado, anafanya kama unaweza, ngojea uishe mwezi wa miezi ya hurum, miezi mitukufu, hawezi kumgusa, pahala pa amani. Madakhala kana amina. Na ndio kwa maana Makureshi pia wanaambiwa kama alivyosema aya hii, na wanaambiwa kwa kisa cha Ababil, tayran ababil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al lahum alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Aya hii ni tizama, vipi Mola wako amefanya watu wa tembo watakuja kuivunja Kaaba? Walikuja ndege na vijiwe wakapiga piga wote wakafa, wakajalia kama kigogo kilicho nini, kilichokaukiana, subhanallah, au majani yaliyokaukiana. Sasa ikiwa hivyo ndo kisa cha hapa, fajalahum kaasfin maakul liilafi quraish ilafi. Endelea aya, atanasub baina alayat, baina suwar, baina sura sura, kuna munasaba. Wajalahum kaasfin maakul, wakaweza ikawa wanaogopa, ikawa watu hawezi kuwagusa watu Makureishi. Liilafi quraish ilafi, ili waendelee na Makureishi na safari zao, rihlat ash-shita was-sayf, tripu zao za kwenda siku za joto na siku za baridi, wanakwenda kaskazini na kusini ya eneo la Jazira Arabia yote. Liilafi quraish ilafihim rihlat ash-shita was-sayf. Hasa ikiwa unakwenda hakuna wizi wala wale wanaojificha majabalini, wale wanaitwa kwa kizungu bandits, kwa Kiarabu waitwa qutaa turuq, mijizi ya njiani ile. Wanakaa na mafarasi wao, kundi hilo wanakuja wanashukia na mafarasi wao, wanazunguka ikiwa kuwaua au kuwachukua watumwa na mali yao yote wanaiteka. Kwa hivyo watu wanaogopa nini njiani, mijizi ya njiani wasipige. Lakini wakisema lo, msafara wa Quraysh ule, wasije tairan ababil wakatupiga kichwani. Kwa hivyo unapita kwa salama na amani. Taib, wakajalia wale askari wa Abraha wale walikuja kutaka kuja Kaaba kaasfin maakul. Kwa nini? Ili ilafi Quraysh, ilafi, ili kwa heshima waliopewa Makureishi na Mwenyezi Mungu waendelee na safari zao. Kundi la Makureishi lile hakuna linawagusa.
Lilafi Quraish ila ili aendelee na msafara yao. Sasa ikiwa ni hivyo, huyo Mwenyezi Mungu alioletea amani hata kwa wanaogopa na makabila ya Kiarabu, mijizi ya njiani ya wenye majabali kule wakajificha. Sasa basi, faliabudu wa mabudu rabba hadha albayt, huyu alikuwa mola wa sababu huyu alladhi at'amahum min ju'. Ndio hii aya inaendelea nini mwisho, yujba ilaihim thamaratu kulli shay rizqan min ladunna, huja yote ikaletwa, utaona magari kwa magari yanaleta kila aina za fruti inakwenda katika haram Makka na katika haram ya Madina. Utaona yujiba ilaihi. Ikiwa zamani watu wanatoka miji yao wanakuja kufanya biashara na kuja kufanya ibada, wanaleta na vitu vyao, ikiwa vitu vyakula, ikiwa nguo, ikiwa chochote kile, yujiba ilaihi thamaratu kulli shay. Lakini hasa kwamba nini hapa Mwenyezi Mungu amejalia pahala pawe na chakula cha kutosha, wanaokuja hapo katika amani wapate kula chakula, kwa sababu wamekuja kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ametukuza hapa Mwenyezi Mungu akapafanya pahala pa amani. Kwa hivyo ili nyie muendelee safari zenu, falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu basi Mola huyo aliofanyia ihsani na kuwafanyia mambo yote haya, alladhi at'amahum min ju', wakati wa njaa, mashallah, soko lao linazidi kukua. Wa amanahum min khawf, akawapa amani juu ya hofu walikuwa nayo makabila yote, lakini wao katika amani. Sasa huyu Mungu astahiki kuabudiwa? Aliwajengea nyumba pakafanya patukufu, anayetaka kuja kuvunja anashtukia ndege kutoka wakibeba mawe ya jahannam wakija kuwapiga wakafa. Haniambia jeshi hilo kuliko ndege zote zinazopiga hizi Air Force zote hazina maana mbele ya ndege kama hizi, kwa sababu kila jiwe linamkusudia anaipiga. Subhanallah. Na alafu idadi yake ndio moja juzi anasema ikiwa sisi Waislamu tuko milioni 1,500 tukiogopa kuwapiga milioni 8 wanaotikisa Waislamu wote ulimwengu mzima, hadi tunangojea tairan ababil waje. Ikiwa kungojea tairan ababil, basi naamini kwamba wakija hao watapiga Waislamu kwanza kabla. Nyie mko watu milioni 1,500 mnashindwa milioni 8. Asia. Kwa hivyo hapa kutokana na aya hii, waqalu inna tabil huda ma'aka nutakhattaf min ardhina, kama tukifuata hidaya na uongofu kwako wewe tutakuja kunyakuliwa na kupigwa vita na kutolewa katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu anajibu awalam numakkin lahum, tamkin ni kuweka imara katika mji huu, haraman, pakafanya pala aminan, penye amani, pala patukufu haraman, halafu aminan, penye amani, yujiba ilaihi, ikiletwa kwake hapa pahala, thamaratu, matunda, kuli kila kitu. Na hii ni rizqa min ladunna, riziki kutoka kwetu. Mwenyezi Mungu anasema walakin aktharahum la ya'lamun, wengi wao hawajui haya. Na anasema min haula, ikiwa inatoka Taif, inatoka wapi, inatoka sehemu zote. Maana Taif ni sehemu ambayo hali ya hewa nzuri, kuna mabustani mazuri, matunda kwa wingi. Zamani Taif ilikuwa ikisupply Maka pale kwa vyakula, lakini sasa hivi inaleta kutoka kila pale. Leo matunda siku za joto utakuta yako pale, matunda siku za baridi utakuta siku za joto, matunda siku za joto utakuta siku za baridi. Ukitaka zabibu, ukitaka matikiti, ukitaka maapple, ukitaka chochote ukitaka utakikuta leo. Ukienda Maka, ukienda Madina utakuta chochote kile kinatoka kila pembe ya dunia, kila pahala. Naam. Kwa hivyo hapa rizqan min indina, rizqan min ladunna, na hii dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu huwa Razzaq, yeye ndio mwenye kutoa kila kitu. Aya 58, wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithin. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithin. Wa kama ahlakna min qarya, miji mingapi tumeangamiza, batirat maishataha, walivyojifaharisha Fakharisha katika nini? Katika maisha yao wametafakhar. Fatilka, tazameni sasa, fatilka masakinuhum, na hayo maskani yao, lam tuskan min ba'dihim, baada ya kuangamizwa hajakaliwa tena baada yao, illa qalila, isipokuwa kidogo tu, kwa uchache tu basi ndio waliokaliwa. Wa kunna nahnu alwarithin, na sisi ndio tumekuwa warithi wao.